Maandalizi yako vizuri, maandalizi yako vizuri, lakini tunajua tunakwenda kucheza mchezo mgumu, tunakwenda kucheza mchezo mgumu kwetu. Ni big challenge kwetu kama klabu pamoja na wachezaji kucheza na timu ambayo ipo kwenye ubora huu ambao Yanga sasa yupo. Ni timu ambayo unajaribu kuangalia, ni kwetu sisi ndo mabingwa na ndo hakuna doubt, yani kwa maana ya performance ambayo wako nayo Yanga mpaka sasa, sio? Na timu ambayo inatoa challenge pia kwenye nje ya nchi yetu, inaweka ugumu kwenye mechi za nje ya nchi. Kwa hiyo unajua kabisa jinsi gani ambavyo wako bora. Ukijaribu kuangalia hata kwa mechi ambao wametoka kucheza Yanga hii juzi, ni quality players walionao. Unaona wamemtoa Aziz, wamemtoa Pacome, wamemtoa Dube. Ni more players ambao wako more skillful, sio? Wanaingiza tena more quality players ambao wanakwenda wanabadilisha mechi inakuwa kwenye hali hiyo. Kwa hiyo tunajua ugumu wa jinsi gani ambavyo tunakwenda kucheza. Nimpongeze Gamondi, amekuwa ametengeneza wachezaji ambao wako kwenye more development kila siku, kila mechi ameweza kuona kabisa ni timu ambayo ipo aggressive sana kwenye kila vipindi ambapo inakuwa haina mpira kati na mpira. Lakini for me kama mwalimu, end of mechi ya kesho, tunachokihitaji kwetu, kwa maana huo ubora ambao wako nao ni jinsi gani ambavyo sasa sisi tunaweza tukakabiliana nao, lakini kwa kulingana na wachezaji ambao niko nao, kama mwalimu, niko na wachezaji wazuri na grupu zuri la wachezaji, na kwa aina ya wachezaji ambao niko nao naamini hopefully inshallah tomorrow tunaweza kufanya vizuri.